Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku kwa Juma Jux pamoja na mpenzi wake Priscilla. Mwijaku yupo kwa Juma Jux pamoja na mpenzi wake Priscilla, ambako Juma ameweza kuposti hizi ni picha tano akiwa na mwanamke wake Priscilla. Wako huko Zanzibar, wanakula maisha, wanakula bata, wanakula raha, wanakula starehe. Alafu Jux hakuandika chochote kile. Sasa Mwijaku amekuja hapa na kukomenti kwa Jux kwa kuandika kwamba umeshajipata sasa Juma Jux, umeshajipata sasa Juma Jux. Anasema kwamba akizingua nipe majina yake matatu tu, nimuoneshe kazi. Huyo ni Mwijaku anasema Jux hapo kajipata. Anasema umeshajipata Juma Jux. Huyu right kama akizingua nipe majina yake matatu tu nimuoneshe kazi. Huyu akaja akasema bado anajitafuta na hapa. Huyu akaja akasema anko kama anko, kwa sababu kwamba ila wewe nataka nikupe mchumba wangu mimi na picha yake. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema Mwijaku akacheka, kwa sababu kwamba Mwijaku na vituko sana, kwa sababu Mwijaku akacheka. Huyu akaja akasema jitahidi azae watoto maana umri wake unaenda. Huyu akaja akasema pia kwamba ili umroge ahamie kwako, au sio? By the way, Jux mwenyewe alisema kuhusiana na swala zima la kuzaa au kupata watoto. Alisema anataka sana Mungu amsaidie jamaa apate watoto akiwa ndani ya ndoa, au hata kama akipata watoto au mtoto hajafunga ndoa, basi anasema huyo mwanamke ndo atakuwa mama wa watoto wake. Yani mwanamke ambaye atazaa naye ndo atakuwa mama watoto wake. Kwa maana yake jamaa hapendi kabisa masuala ya watoto haramu. Jamaa hapendi kabisa masuala ya watoto haramu. Kwa hivyo jamaa anapenda apate watoto akiwa ndani ya ndoa, au hata kama akipata mtoto sio ndani ya ndoa, basi yule mwanamke ambaye kazaa naye basi ndo aje kuwa mwanamke wake au mke wake. Baba Levo hapa namuona amekuja na kusema kwamba da, umejua kutunyosha. Manake Mwijaku na Baba Levo wote wamemkubali, wote wamekiri kwamba bwana Mwijaku eti Mwijaku Juma Jux amejua kuwanyosha watu. Unaona Mwijaku hapa anasema kaka hapo umejipata kaka. Hapo umejipata kaka. Na ndani ya dakika 40 tu mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa, ndani ya dakika 40 tu comment 1200. Unaweza kuona kwamba jinsi gani ambavyo watu wameitikia. Huyu akaja akasema fanya wewe sasa, demu akicheka you like ng'ombe. Huyu akaja akasema kaka haupoi, mpe mimba sasa huyo. Huyu akaja akasema kwamba swimming na makeup sema ubaya ubwela. Huyu akaja akasema pia kwamba ukimwacha niambie nianze niuze tu ng'ombe zangu. Huyu akaja akasema hapo ndipo unapofeli Jux, tafuta demu ambaye hautakuwa naye kwenye masuala ya shofu, mpige mimba, mambo mengine yaendelee. Huyu akaja akasema hakuna mapenzi hapa, wakifika mwezi wa 10 naomba mnikamate, mnikate kate sehemu zangu za siri. Huyu akaja akasema pia kwamba caption umetuachia wananchi, haya sasa kazi kwetu mawifi wenye gubu. Huyu akaja akasema kwamba ndo umtie mimba sasa mwanangu. Huyu akaja akasema pia kwamba hiyo pisi kaka Juma pambe sana, chocolate color cute beautiful, mtie mimba. Huyu akaja akasema hatimaye tumepata mwakilishi wa Farida. Huyu akaja akasema pia kwamba yani bado hajapatikana wa kuziba pengo la Vanessa Mdee. Mwingine pia akaja akasema kwamba kuna mtu kakosea namba akanipigia simu anaomba ruhusa ya siku 2, nimempa ruhusa ya mwezi mzima. Akaja akasema ushajipatia choma wako. Anasema kwamba vioma wa bongo wamevuchoka. Vioma vya bongo umevichoka. Akaja akasema pia kwamba Jux umepata watoto, unapata watoto wakali sana, alafu udungi mimba. Anasema kwamba sijui kwa nini mzee.
Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba nikikuwa nataka niwe kama wewe kaka. Mwingine akaja akasema hapo kweli umechoka maana haka umejiokotea tu mwaya. Huyu akaja akasema kwamba kwa kupiga picha nzuri na zakapo huaga hujambo mzee. Huyu akaja akasema hizo ndo nywele original eti jamani. Huyu akaja akasema fanya uoe sasa Juma Lokole. Demu akicheka kwamba demu akicheka you like ng'ombe. Huyu akaja akasema pia kwamba marry then. Huyu akaja akasema kaka, si ungesubiri mechi ya Yanga ishe. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi hawa wadada huwaga wanakuaga nao mawasiliano muda maana wanakuja kwa wasanii kama nguo, au ndo nitafute pesa niache makasiriko. Huyu akaja akasema bora umejijibu mwenyewe, tafuta pesa uache makasiriko. So huyu hapa anauliza kwamba hivi hawa wadada pamoja na wasanii wa kiume wanakuaga na mawasiliano muda au vipi? Huyu akaja akasema kwamba Juma una heka heka sana isee. Sasa hapo ndo tunapata majibu kati yako na Vanessa nani mtulivu. Yakaja akasema Mange Kimambi kwisha. Huyu akaja akasema haka itakuwa umetafutiwa na Simba la Masimba. Yakaja akasema halafu kuna wewe kila siku unapostiwa vidore tu. Yakaja akasema kwamba our in-law. Huyu akaja akasema kamechangamka kawifi. Yakaja akasema mbona ka kawaida sana haka kademu. Huyu akaja akasema kwamba hii ndio picha nimeona tokea huu mwaka umeanza, nyingine zote ni passport. Yakaja akasema unyama sana kwa sababu kwamba kura brother tafuna. Yakaja akasema Jux Jux umetisha sana mzee. Yakaja akasema pia kwamba mtu wa maana kabisa kwa sababu kwamba wifi wa moto.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.